Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa taarifa za leo mashinani. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza katika taifa jirani la Tanzania. Vuguvugu la baada ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 25 mwaka jana visiwani Zanzibar nchini Tanzania linafukuta, huku kauli mbalimbali za kulaani vuguvugu hilo zikirindima kutoka kwa viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani Tanzania bara na visiwani. Na sasa Jumuiya ya wanawake wa chama cha wananchi CUF kimejumuika katika harakati hiyo kwa kuratibu mpango wa maandamano ya amani mjini Dar es Salaam kushinikiza kufutwa kwa uchaguzi wa marejeleo utakaofanyika Machi tarehe 20 mwaka huu visiwani Zanzibar.
Mgogoro wa Zanzibar umeligusa tabaka muhimu katika jamii. Jumuiya ya wanawake wa chama kikuu cha upinzani Zanzibar CUF nayo inaazimia kuratibu maandamano ya amani siku ya Jumatatu ya Februari 22 mwaka huu kushinikiza kufutwa kwa uchaguzi wa marejeo unaotazamiwa kufanyika Machi 20 mwaka huu.
Sisi tunaunga mkono maamuzi ya Baraza Kuu pamoja na mgombea urais, haturudii tena uchaguzi kwa sababu uchaguzi ukishafanyika umefanyika, huwezi kurudia. Kwa sababu wangekuwa wanarudia, warudie kura zote zilivyopigwa, warudie kura za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, warudie kura za wabunge pamoja na madiwani na wawakilishi. Lakini kura za upande mmoja za rais peke yake sio marudio tena, ni uvurugaji wa amani.
Kwa kawaida maandamano nchini Tanzania si ishara nzuri. Lakini kwa nini sasa wanawake nao wanasimama kidete katika kuisaka suluhu ya mgogoro wa Zanzibar?
Sisi tunasema maandamano tutafanya kama wanawake wa Tanzania, kama wanawake wenye uchungu, na ndio maana tukasema tunaelekeza maandamano haya kwa Mama Samia ambaye ni makamu wa rais, na hili limetusukuma kwa tulikaa kimya, limetusukuma baada ya rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye kaitwa rais wa Muungano kutokana na kura za Wazanzibari kwa tamko lake alipozungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba Zanzibar haimuhusu katika swala hili, ila ataingilia endapo kuna yeyote atakayefanya chokochoko. Kwa hiyo anasubiria hali chafuke, apeleke majeshi wakaue wananchi. Sasa sisi tunataka tumwambie hatuhitaji kufika huko, tunataka amani.
Wengi kati ya wanawake hawa wa chama hiki cha upinzani wameegemea kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa wakati akizungumza na wazee wa jiji la Dar es Salaam Februari 13 mwaka huu.
Baada ya kuingia madarakani aliweza kutoa kauli ya kwamba atalishughulikia swala la Zanzibar, lakini kwa masikitisho rais kama rais amelikiuka swala la Zanzibar na amelikanusha kwamba alitambui na wala hajihusishi swala la Zanzibar.
Ila anachokijua kupeleka jeshi. Jeshi lile linalinda nini? Linalinda nini? Linalinda amani, au sio? Kwa nini anatishika mpaka apeleke jeshi? Kwa hiyo Magufuli anajua wazi kama kutakuwa hakuna amani.
Mpaka sasa amani haipo tena, watu wanachomewa majumba yao, maduka yanafungwa, wanapata shida kwenye chakula, masokoni, watu wafanyi biashara zao kwa amani kabisa.
Si kwa mara ya kwanza Zanzibar kuwa katika mgogoro wa kisiasa baada ya uchaguzi. Ikumbukwe mwaka 2001 mara baada ya uchaguzi mkuu, visiwa hivyo vilitumbukia katika mgogoro wa kisiasa uliopelekea zaidi ya watu 35 kuuawa kwa mujibu wa ripoti ya Human Rights Watch ya Aprili 10 mwaka 2002. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Tusalie kwa majirani zetu kidogo. Fujo na vurumai inaendelea kushuhudiwa katika barabara ya Entebbe jijini Kampala, Uganda, wakati shughuli ya kuhesabu kura inaendelea kwa siku ya pili. Tujiunga naye mwanahabari wetu Lofty Matambo anayetupa hali ilivyo katika makao makuu ya chama pinzani cha FDC, ambapo Kizza Besigye alikuwa anapanga kuwahutubia wanahabari baada ya kuachiliwa, lakini sasa anaripotiwa kukamatwa tena.
Naam, shukran studioni. Langoni mwa makao makuu ya chama hiki cha upinzani FDC, kama unavyojionea hii ndo hali ilivyo. Bila shaka mmoja huenda wa kama kamera yangu inaweza kuonyesha mmoja wa labda wafuasi wa Kizza Besigye akiwa ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Ni hali ya mshike mshike katika lango la makao makuu ya chama cha upinzani FDC, Forum for Democratic Change chake Kizza Besigye, ambaye alikuwa anatarajiwa kuhutubia wanahabari kuhusiana na kushikwa kwake hapo jana alipokamatwa masaa ya jioni kisha baadaye kuachiliwa. Alifaa kuzungumza na kuweza kuwahutubia. Kama unavyoona nyuma ni risasi, vitoa machozi vile vikilipuliwa na wale askari kuweza kuwatapanya na kuwatawanya hawa raia ambao wengi ni hawa wafuasi wa Kizza Besigye ambaye alikuwa anahutubie wanahabari, lakini haikuwezekana. Kumbuka kwamba kuna bado uchaguzi unaendelea siku ya pili Uganda, ambapo vituo 38 vinatarajiwa kwamba vinaendelea kupiga kura zile, ambapo tayari kutokana na matangazo ya tume hii ya uchaguzi Electoral Commission ni kwamba Yoweri Museveni yuko katika uongozi na vilipuzi bila shaka hali si nzuri, hali ya mshike mshike ambayo inashuhudiwa mahali hapa katika Kampala, jiji kuu la Uganda, wafuasi wa Kizza Besigye wakirushiana mawe huku maafisa wa usalama wakirusha vitoza machozi. Na mtakuwa tunakupasha iwapo tutakuwa hotuba hii ama kuhutubia huku kwa wanahabari Kizza Besigye atafanikiwa, manake sasa hivi ninavyozungumza yuko ndani akiwa anazungumza na kiongozi wa maafisa wa polisi mahali hapa ambaye amefika Metropolitan Kampala kuweza kumrai labda asiweze kuhutubia raia na wananchi wengine na wale wafuasi wake ambao wamekuwa wakiimba nyimbo za kusifu FDC, One People One Uganda kwa muda mrefu. Hadi sasa bado hajaweza kuhutubia wanahabari. Kutoka jijini Kampala, Uganda, nikiripotia KTN, mimi ni Lofty Matambo.
Naam, bila shaka tutaweza kuungana na Lofty Matambo baadaye ili aweze kutueleza hali inaendelea vipi katika taifa la Uganda. Lakini tukirejea humu nchini, tume ya kupambana na ufisadi nchini Kenya imedokeza kuwa kulikuwa na taasisi ambayo imekuwa ikichunguza jinsi shilingi milioni 791 zilivyofujwa NYS. Kwa upande wao, EACC imeshindwa kutaja ni taasisi ipi haswa inayohusika, huku ikisema kuwa ushahidi ulionao sasa utawawezesha kubaini iwapo Waiguru alihusika au la. Aidha, wameongeza kuwa wamekuwa wakimchunguza kwa madai manne tofauti na sio shilingi milioni 791.
Working on an issue that is loaded, it's heavy, it's got a lot of detail in it. On another, the case of EACC, we were working on a different set of cases, which, as I said, gave a different indication about the culpability of somebody who was apparently, who was in fact involved as in the leadership on the two sides. There's transparent sharing of information amongst the different investigation institutions. So if, in fact, one was to go ahead and say EACC was culpable, or EACC was fast-tracking something to cleanse somebody with respect to the 791, that would be inaccurate. And